Singida ni wao, wao ni Singida.
La, Singida
Ni wao, wao ni Singida.
kwa maana gani hapo unazungumza?
Kwa namna yoyote ile ya facility zote za uwekezaji, facility za wachezaji, facility za kila kitu vya uongozi, Singida ni wao, wao ni Singida.
Waliahidiwa milioni 100 mzee wangu. Mechi ilikuwa ngumu kweli kwa upande wa mnyama.
Waliahidiwa kina nani?
Si hao unaosema wewe?
Singida.
Dabo.
Kwamba wakifanyaje ndio wanapata 100.
Kifunga Simba Sports.
Hivi Simba hii wa kuiwekea ahadi kama hiyo? Simba hii ilipo hapa na inavyojitafuta hapa ya kuiwekea ahadi kama hizo? Acha huyo Singida. Kuna timu ambazo zinajulikana hapa Afrika, sio Singida bwana, wala sio Dodoma. Kuna klabu ambazo zinafahamika hapa Afrika. Tulicheza na klabu moja ya kutoka Libya. Sawa, kwenye shirikisho Tripoli, aliahidiwa lakini akamanuka. Halafu tukacheza na ile klabu nyingine kutoka Tunisia juzi tu hapa, naye aliahidiwa na hakuweza kufanikiwa. Sasa ije kwa Singida ahidiwe, alafu sisi tuseme kwamba eti anaweza kufanikiwa?
Kwa maana hiyo watu wa Yanga wananongwa kwa upande wa Simba.
Mimi sijasema Yanga. Nasema kwamba wewe umezungumza Singida. Singida sikaahidiwa na Singida wenzia au kaahidiwa na nani? Tena hiyo 100 unayosema wewe ni chache. Zilifika mpaka 300. Ama ilielezwa mpaka wanaweza wakanunuliwa Alfadi.
Kila kitu.
Hey. Lakini siku zote unapotoa ahadi kama yule mtoto wako hujamuandaa katika mpige kwenye elimu kwa mfano, hujamuandaa kielimu toka mwanzo, uje umuandae siku ya mtihani utaferi tu. Baba, utaonekana huna maana. Wewe unamwahidi kwamba ukishinda mtihani huu nakununulia baiskeli, anaweza kufeli tu. Hii hapa iliyotokea hii ni bonus kwetu Simba Sports Club. Wala hata hatukuwa kabisa kwenye ushindani wa ubingwa. Na hata mwalimu wetu juzi baada ya mechi Fadlu alisema kwamba sijui nitakapomaliza mechi nitakuwa kwenye nafasi gani, ya kwanza, ya pili au ya tatu, ya nne.
Leo hii
Sasa ikiwa mtaalamu yeye anazungumza hivyo, mimi nianze kujinasibu nasema kwamba ubingwa tayari?
lakini dalili sisi zinaonekana mapema.
Dalili huwezi kuona, kwani tuna mawingu hapo juu? Sasa mvua ipo?
Kwani dalili ya mvua ni nini?
Dalili ya mvua mawingu, sasa mvua ipo?
Ukiona mawingu yametanda kama hivyo, tafsiri yake mvua inaweza ikanyesha muda wote.
Mawingu siku zote yapo juu. Mawingu siku zote juu yapo. Isipokuwa kuna mawingu ya mvua na kuna mawingu ambayo sio ya mvua. Sijui umenielewa?
Uelewa mzee?
Kwa hiyo sio kusema kwamba dalili ya mvua mawingu. Mvua inaponyesha ndio nasema kwamba hapa mvua imenyesha. Kwa hiyo ubingwa wala hakuna dalili. Sisi wachezaji wetu na benchi la ufundi pamoja na viongozi, wanachama na mashabiki wamejiweka sawa sawa ili kupata nafasi ya kuwa kileleni baada ya raundi ya kwanza kumalizika.
Kwa maana hiyo kama Simba akichukua ubingwa haikuwa kwenye mipango yenu msimu huu.
Ni ofa tu. Itakuwa ofa tu. Yes.
Na mkikosa ubingwa hamtaumia.
Wala hatuwezi kuumia kwa sababu wachezaji 15 brother kuja kubadilisha, kuingiza wapya si kazi nyepesi ujue. Wachambuzi wote, vyombo vyenu vyote, wakati tumefanya usajili na mtu wa kwanza hapa kusema kwamba sisi mwaka huu tunapiga deki, tukishapiga deki tunavunja tiles yote, tunatoa pale sitting room tunatoa furniture zote, alafu tunaingiza mpya. Tukawa tumepiga deki, tumekuja tumetoa tiles, tumeweka furniture mpya. Sasa ndio haya matunda yake. Tunakaa kwenye sitting room tunaangalia ball vizuri tu.
Ambao sisi ndo pale kileleni.
Ndio pale kileleni. Ndio maana tunasema kwamba hii kwetu sisi ni bonasi, haikuwa lengo. Hata nyinyi mlilifahamu hilo na mlikuwa mnahojiwa sana kwenye vyombo vyenu. Kila mnayemhoji anasema kwamba hawa Simba wana hatari kubwa. Watu 14 kuleta wengine, halafu kuleta wengine wenyewe sio wale wenye uzoefu, ni wachezaji ambao wanakuja kuanza kabisa. Ni jambo la ajabu.
Au ndo ile ubwela inaishi.
Ndio maana tukaweka hiyo slogan hiyo, ubaya ubwela, kwa sababu baada ya kuleta vijana wengine wenye ari, wenye tamaa ya kucheza mpira, ndio tukasema hapa lazima tuweke ubaya Ubwela.
Ubaya ubwela. Sasa wao kila wakitaka kupangua game zenu, mechi zinaonekana kuwa ngumu kweli kweli, maana mnapeleka mna inject ule ubaya ubwela wenu. Wali hali na wao pia wanaitaka kukaa pale kileleni, na washazungumza sana, wakikaa hawashuki daima mpaka watakapotoa ubingwa.
Hakuna mtu ambaye hataki kukaa kileleni. Wa kwanza kabisa kukaa kileleni kwa muda kama miezi miwili, mwezi mmoja na siku kidogo alikuwa nani katika timu zote zile?
Singida Black Stars
Sasa hivi yuko nafasi gani?
yuko nafasi ya 4,
Kwa hiyo kule kuna muda unaweza ukashuka, kuna muda unapanda. Kwa hiyo hilo mimi sishangai. Si umenielewa? Hilo ni jambo la wajibu. Hata yule aliyoko chini anasema mimi nataka kukaa kule juu.
hata mtani wenu pia
Yeyote yule anayecheza ligi, timu zote 16 zinasema mimi nataka kukaa kileleni. Alishasema Mwagala Christina hapa. Christina Mwagala alishajinasibu kwamba yeye msimu huu anataka kuonyesha ligi ikoje. Anataka kukaa pale juu.
Na aliwapiga majirani zao,
Mimi sizungumzii kuwapiga.
nyinyi mkawa mnafurahi,
Mimi sizungumzii kuwapiga. Unajua usinihoji vitu ambavyo vyepesi vyepesi. Nihoji vitu vizito ili niweze kukujibu.
aliwafunga wapinzani.
Si umenielewa? Katika mpira ndio iko hivyo. Unaweza kuweka mechi mmoja akafungwa, ndio mpira, lazima apatikane mshindi. Hakuna anayeingia pale kusema kwamba mimi naingia kutaka kufungwa leo. Kila mmoja anasema mimi nataka kushinda.
Alikamwe jana baada ya mechi alisema wakati sisi nyinyi kuwafunga wao hamwezi, ila timu zingine zikiwafunga watu wengine nyinyi ndio huwa mnashangilia. Sasa dawa yenu iko jikoni, mkutane katika raundi ya pili.
Mimi maswali ya mtoto mdogo yule ambaye hata ubwa wa shingo hujamtoka, sasa hivi nimekushaacha kujibizana naye.
Raundi ya pili anaona kabisa
Mtoto yule, mtoto mdogo kwanza kwanza Alikamwe naomba amuombe radhi Shaffih Dauda.
alama
Hili nimelikumbuka kwa sababu juzi wiki iliyopita Shaffih Dauda alitoa komenti ya kuelezea suala la, kuna swala moja halinijii sawa sawa, alikomenti Shaffih Dauda kwenye akaunti yake. Alikamwe kwa kumjibu, kamjibu kwa dharau sana. Akasema siamini kama mwandishi mkubwa kama Shaffih Dauda aandike upuuzi kama huu. Lakini baada ya siku mbili lile alilozungumza Shaffih Dauda limekuja kutokea. Ndio maana nasema inatakiwa Alikamwe asimame kwenye vyombo vile vile amuombe radhi Shaffih Dauda. Huwa anakurupuka sana yule kijana kuzungumza. Si umenielewa?
afikirie
Afikirie anapotaka kumjibu mtu afikirie. Vinginevyo ataonekana kila mtu anamkosea. Sasa mimi sitaki kumzungumza sana huyu kwa sababu ni kijana ambayo maadili hana. Wewe sijui unanisikia au sijui unasikia.
nakuelewa.
Kwanza kijana ambaye maadili hana.
Alikamwe
Alikamwe. Mimi nadhani hana maadili ya mpira na pia hana maadili na hata kwa wakubwa hana maadili.
hana maadili.
Hana. Kwa hiyo mimi sitaki kumzungumzia kabisa.
Jana vipi? Jana mmewaona wapinzani wenu
Sina haja ya kuizungumzia mimi habari za huko. Mimi umeniuliza habari za Simba Sports Club, nimezungumza habari za Simba Sports Club. Mwisho nataka kumalizia na hili. Hapa kulitokea uharibifu katika uwanja mkuu wa Benjamin maarufu Lupaso. Pakatokea maneno mengi sana.
walisema mmevunja viti.
Tumevunja viti na inatakiwa sisi tupewe adhabu kali, tufutwe kabisa, kafu watuondoe kabisa. Lakini vyombo vinavyohusika vikawa vimesharipoti kwamba tatizo lile limesababishwa na nani, na matokeo yake baada ya wiki mbili tatu zimetoka taarifa kutoka CAF ambao ndio wasimamizi wa mechi zile. Pale msimamizi hakuwa Changwaru pale. Si umenielewa? Kwa hiyo CAF wametoa taarifa kamili kabisa za kwamba waliofanya uharibifu ule ama waliohusika na vurugu zile wamepewa bano, na baada ya lile bano wamepewa mechi mbili wasihusishe na mashabiki. Si tumehukumiwa katika hilo kwamba tusiingize mashabiki.
Hamna.
Si tunacheza mechi mbili hapa, tuliambiwa na CAF. Sasa watu wanatakiwa wajifunze yanapotokea matukio kutokuwa na munkari. Kwa sababu kwa mfano hata yule mtoto uliomsema hapa Alikamwe alisema yeye analishikia bango sana jambo hili mpaka alijue mwisho wake. We Alikamwe bado mdogo, hata ubwabwa wa shingo hauja kutoka bado kabisa. Kamasi zenyewe bado nakatia kushoto. Huyu huwezi kuzungumza habari za Simba kwa taarifa. Sasa tuwape Simba imekushawapa faini timu mbalimbali Afrika, sio Tanzania, Afrika. Timu ya kwanza kabisa mimi nakumbuka Chapungu Rangers unaikumbuka? Ya kutoka wapi? We bado. Chapungu Rangers kutoka Zimbabwe alipewa adhabu hapa na Simba Sports Club. Sijui umenielewa?
Umeelewa mzee?
Halafu na vilabu vingine vikafuata hapa, Wydad, sawa. Wydad hao wakapigwa faini hapa. Tumekuja katika, ushasikia Simba ameambiwa kwamba yeye ndo amefanya vitu hivyo?
Hata Raja pia anacheka.
Si umenielewa? Kwa hiyo yanapotoka mambo kama haya ya taarifa kama hizo, pale kuna watu maalum wanaokuja kutoka CAF. Kuna kuja mratibu ambayo huwezi kumuona kabisa. Alafu kuna makamisa wale wote wanaangalia nini chanzo. Si umenielewa? Wakipeleka taarifa zao wale ndio wasimamizi waliokuwepo hapa. Sasa wewe ukianza kukurupuka huku utajivuruga, utaonekana wewe unachekesha katika taifa.
Kwa hiyo Alikamwe anachekesha.
No. Ndio maana nikakwambia sitaki kuzungumzia habari zake kwa sababu hana anachokijua. Si umenielewa? Kwa hiyo hizo ndio nilitaka kuwaelekeza baadhi ya wenzangu watu wa mpira zinapotoka taarifa, kwa sababu ile sio kamati ya masaa 72. Ile kule sio kamati ya masaa 72 kama mlivyo nyinyi hapa, 72 yanakuwa 80, yanakuwa sijui milioni 1 na 2 baada ya 72. Alafu ndio kinatafutwa chanzo, zinatolewa taarifa. Hivi taarifa za nani mpaka sasa hivi zimeshatoka?
Sana?
Za yule mtoto refa wenu yule nani?
Leo.
Kayoko. Zishatoka mpaka sasa hivi?
Kwanza yuko wapi?
Eh?
Yuko wapi?
Kwani hapewi mechi kuchezesha?
Wewe umeshamuona tangu
Yaani mechi yake ndio ilikuwa ya mwanzo ile ndio ya mwisho.
umemuona?
Refa wa nani kwanza?
Kwa hiyo refa wetu Tanzania
Wewe unaitikia tu bwana. Asema hivyo basi. Refa wenu, refa wenu nini?
unaona?
Sema hivyo.
Kahamaki huko. Baada ya kusema refa wenu,
Sio kwa hamaki. Inatakiwa unapoonyeshea wa nini waandishi wa habari au wanaokusikiliza unyoshe Kiswahili. Refa wenu la nani? Sema refa wetu.
kwani huyu sio wa kwake?
Refa wenu na nani?
Huyu
Sema refa wetu, sio refa wenu.
Kwenye refa wenu.
Ha? Na yeye refa wake. Si aliwanyima Azam point nini penalti mbili Unguja?
lazima ahamaki.
Uongo? Wewe hujui? Ukwenda Unguja?
Na nyie refa wenu.
Wewe Unguja ulikwenda ukwenda?
Nilikwenda.
Penalti mbili za Azam zilikataliwa, zilikubaliwa.
Sawa.
Refari alikuwa nani?
Ni huyo huyo.
Achana na huyu bwana.
Umeona hiyo? Umeona eh?
Achana nayo.
Kesha data.
Sio nimedata, inavyotakiwa uongee ukweli. Wewe hapa sasa hivi umesema mimi nataka uniulize maswali ya ukweli.
Ndio maana nikakwambia kwamba mimi sitaki kuzungumzia habari hizo kwa sababu ukizungumza hapa watahamaki, utashindwa wewe kufanya rekodi hapa.
Una cancel ya nini?
Si umenielewa?
Chezesha Kagera aje.
Na amewaka kweli mzee Chembele.
Amewaka eh? Umemuona eh?
Umemuona?
Sasa ndio maana pale mwanzo nikasema kwamba mwamuzi ndio mwenye kuamua kukubali goli, kukataa goli.
Kumbe unajua.
Lakini kuna kamati ya masaa 72 kuona huyu kaboronga.
Ila kama
Je, kafu hamna hilo. Kafu zinapelekwa taarifa rasmi.
kishaangalia video wamemaliza.
Wakishapata zile taarifa rasmi kutoka kwa vyombo walivyoviteua, basi hakuna shida.
Na video zao wakijidhibitisha.
Si umenielewa?
Kwa hiyo hiyo ni advantage kwa Simba kwenye michuano ya kimataifa. Maana kituo kinachofuata tarehe 5 ni dhidi ya Sfax.
Ni Tunisia, ni Tunisia. Yes. Sisi bahati sio mbaya huwa hatuogopi kuingia mashabiki ama kutoingia mashabiki.
Nyie kokote mnapeleka ubaya ubwela.
Popote sisi popote pale tukifungwa lakini tunakwenda kupeleka mtihani. Unakumbuka tulicheza Wydad pale na mashabiki walikuwa wangapi?
Kwa wengi sana.
Baadaye wakawa wanafanya nini wale mashabiki?
Uwanja uligeuka kwa nyumba ya sala, mimi kwenye kumbukumbu zangu.
Watu wakawa wanaomba sala, wanafanya ibada pale pale uwanjani. Si umenielewa? Lakini kwa uwezo wao wakaja wakapata goli katika dakika za kufidia, basi mechi imeishia hapo. Kwa hiyo nipende sana kuwaelekeza wenzangu, siwaonyi ila nawaelekeza inapotokea matukio kama yale.
Nataka kuhojiwa.
Sijasema waandishi, mimi nimesema waandishi, nimesema nawaelekeza.
Wewe vipi? Si hao nini? Mimi nataja waandishi, yeye kataja nini wapenzi wenzio wa mpira.
Tumalize hapa mzee wangu. Unawaambia nini mashabiki wa Simba? Ngome ya kwanza imekwisha kufunga raundi 15 za duru raundi ya kwanza, wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Wakitoka hapo Mapinduzi tarehe 17 wanarejea rasmi kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Bahati sio mbaya, Mapinduzi kutakuwa na timu za taifa.
Anapenda sana maiki huyu.
Wachezaji lazima wataitwa kwenye timu Tanzania.
Kwa hiyo baadhi yao wataitwa, lakini nadhani kwenye timu yetu ya Tanzania haiko na wachezaji wengi wa timu ya taifa kutoka kwenye vilabu.
Kiwango.
Na niwaelekeze wenzangu mashabiki wa Simba watulie, Timu yetu iko kwenye changamoto na zile changamoto tunajaribu kuziendea nazo vizuri. Kwa hiyo tutulie, tuangalie uongozi, tuangalie benchi la ufundi, tuwape nguvu wachezaji wetu wote, tushikamane kwa pamoja. Kwa nafasi tulionayo tutafika 25, karibu sana kama Mwenyezi Mungu atatujalia kufika.
Shukrani sana. Itafika kwa uwezo wa Allah.
Haya, inshallah.